Pengine Khalid Aucho anaweza akachomoka unasema, ama akaondoka pale Young Africans kutokana na kushindwana kwa makubaliano ya pande mbili, kwa maana upande wa club pamoja na mchezaji. Na miongoni mwa sababu ambazo zinazungumzwa ni kwamba Khalid Aucho yeye kwenye mkataba ambao Young Africans walikuwa wanataka kumuofa, kitu ambacho kama unakumbuka wakati hata msimu unaelekea kuisha, nafikiri alikuwa ni Engineer Hersi Said na alitudokeza kwamba engineer, kwa maana ya Khalid atakuwa sehemu ya kikosi cha Young Africans, lakini inaelezwa kwamba makubaliano ya pande mbili hajakaa vizuri. Khalid Aucho anataka mkataba wa angalau miaka miwili na kuendelea, lakini Young Africans wenyewe wanafikiri kwamba kumuofa mkataba wa mwaka mmoja mmoja itakuwa ni sahihi zaidi. Kwako, tukianzia kwenye hatua hiyo, kwa umri wa Khalid Aucho, umuhimu wake kikosini, soko lilivyo na malengo ya Young Africans, pengine kwa Khalid unadhani alikuwa anastahili kupata mkataba wa zaidi ya mwaka mmoja kwenye kikosi cha Young Africans?
Kwa umri wake ulipofikia sasa hivi itakuwa ni kamari ngumu sana kwa Yanga kuicheza. Yaani umri ambao aliofikia wa zaidi ya miaka 30 na nafasi ambayo anayoitumikia Yanga wanapaswa kuwa makini sana kabla ya kufikiria swala la kumkubalia ombi lake la kuongeza mkataba wa mwaka zaidi ya mmoja. Na ambacho wanataka kukifanya Dar es Salaam Young Africans ni kitu kizuri zaidi. Hawataki kupoteza quality tatu bora ambazo Khalid Aucho alizokuwa nazo. Lakini ambapo anapoonyesha kwamba hataki kuzipoteza, yeye mwenyewe mchezaji anahisi ya kwamba bado ana muda wa kuendelea kuitumikia Dar es Salaam Young Africans. Kabla ya kumgusia kwanza mchezaji, nitaigusia quality hizo tatu ambazo Dar es Salaam Young Africans wanataka kuzilinda. Cha kwanza, wanalinda sifa bora ya uongozi aliokuwa nao Khalid Aucho uwanjani, mchezaji ambaye wenzake wakimtazama wanamtazama kama mtu ama tunasema ni mfano wa kuigwa uwanjani. Matendo yake akiwa na mpira, matendo yake akiwa hana mpira, yanasadifu jina la alilopewa la utani la dokta wa mpira. Kwa maana mchezaji ambaye anafanya vitu exceptional, mchezaji ambaye anafanya vitu ambavyo sio rahisi kufanyika na mtu mwingine. Lakini pia Dar es Salaam Young Africans hawataki kumpoteza mpambanaji haswa uwanjani. Kwa nafasi ambayo anayocheza, changamoto zinakuwa ni nyingi kwa upande wake. Unajua ni sehemu ya katikati mwa uwanja, ni sehemu ambayo inakuwa congested, inakuwa na watu wengi sana. Na pia ni sehemu ambayo ni hatari zaidi kwa timu yako kama hauna wachezaji ambao hawana umakini. Maeneo mengi ya pembeni ambayo yanatumika na timu pinzani yanaweza asiwe na madhara makubwa kama maeneo ya katikati yakitumika vizuri. Na maeneo ya katikati kwa timu ambayo ina ujanja mkubwa zaidi, napenda sana kupiga zile 1-2 passes, lazima uifungue safu yote ambayo ni ngumu ya ulinzi. Lakini Dar es Salaam Young Africans walikuwa na huo imara wa kuwa na udhibiti mzuri katikati mwa uwanja kwa sababu ya Khalid Aucho. Uwezo wake wa kufika katika muda sahihi kwenda kupambania kupokonya mipira, lakini pia uwezo wake wa kuwa imara anapopokea mpira, kutotikiswa na zile changamoto za wachezaji wa timu pinzani. Ni upambanaji wa hali ya juu ambao umefanya Yanga kuwa katika level za hali ya juu katika soka la Tanzania lakini na soka la Afrika kwa ujumla. Lakini pia Dar es Salaam Young Africans hawahitaji kumpoteza mchezaji ambaye ni serial winner, yani mchezaji ambaye akipangwa katika kikosi cha kwanza anaipa timu uhakika wa makombe ama anaipa timu uhakika wa ushindi kwa asilimia takriban 70 mpaka 80. Kwa hiyo Khalid Aucho alikuwa anaifanya Yanga kuwa bora katika hizo quality tatu. Kuwa kiongozi bora uwanjani, lakini pia kuwa mpambanaji haswa, lakini pia swala la kuwa mshindi wa mfululizo. Kwa maana yeye swala la kushinda makombe tayari lipo katika damu yake na inasafirisha hiyo kwenda katika kikosi kizima cha Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo Yanga hawahitaji kupoteza hizo quality, wanahitaji kumpatia mkataba mwaka mmoja. Lakini Khalid Aucho kama mchezaji, yeye kugomea swala la mkataba mwaka mmoja anadhihirisha ya kwamba bado anaipenda timu ya Dar es Salaam Young Africans. Na wachezaji ambao timu inapaswa kuwang'ang'ania ni wale wachezaji ambao wanaonesha kwamba wanaikubali timu, wanaipenda klabu na wamevutiwa na mazingira ya kusalia kuendelea hapo, kwa maana wanataka kuendelea kuipa mafanikio klabu. Hao ni wachezaji ambao hupaswi kuwaacha kwa namna yoyote, kwa sababu hiyo loyalty waliokuwa nayo wakipeleka timu nyingine katika nyakati ambazo unahisi wewe sio sahihi kumuongezea mkataba muda mrefu, yeye ataenda kufanya vitu vikubwa zaidi kwa kipindi kirefu katika hiyo timu nyingine, na mwisho wa siku unaishia kujuta. Kwa hiyo ni swala la Khalid Aucho na Dar es Salaam Young Africans kusalia katika meza mazungumzo, kwa sababu haya mazungumzo sio kwamba yameanza jana wala leo. Haya mazungumzo yalianza muda mrefu, na katika mazungumzo ya muda mrefu kuna vitu vinakuja vya kupanda na kushuka. Aidha kuna makubaliano ambayo Dar es Salaam Young Africans wanahisi kwamba sio sahihi kumkubalia kwa kipindi hiki, lakini hata Khalid Aucho naye akisikiliza plan za Yanga anasema kwamba ndiyo mna plan nzuri, lakini muda ambao mnanipatia katika mkataba na kitu ambacho nataka ni waofa haviwezi kulingana. Kwa hiyo makubaliano yanaweza kafikia mwafaka, lakini yanaweza pia yasifikie mwafaka.
Yes,
Ni swala tu la pande mbili kuelewana na Kuna namna gani ya kufanya hapo kwa ajili ya kila upande upate faida kuliko hasara.
Sawa.